Anasema Petro hivyo, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Petro mzee. Na maandiko nasema wale wazee sasa, ikimaanisha watumishi wa Mungu ambao wanajitabisha kwa kuhubiri na kufundisha, kama alivyo Askofu Mkuu Josephat Gwajima. Watu hawa wanastahili heshima maradufu. Sasa twende pamoja katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 5 sasa mstari wa 17 tunasoma: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Oh, mbona mnamheshimu sana huyo kupitiliza? Ni kwa maandiko. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu, yani kuhubiri na kufundisha. Sasa hawa wazee wanaotakiwa kupata heshima maradufu, wanaojitabisha kwa kuhubiri na kufundisha. Sasa neno la Mungu limetupa maagizo. Zinapotokea tuhuma kama za video iliyosambazwa kuhusiana na Askofu Mkuu Josephat Gwajima. Sasa maandiko yanatuambia hivi, hapo mbele tu ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 19. Timotheo wa kwanza 5 sasa mstari wa 19. Natamani upige mstari hivyo kabisa kwenye mstari huo katika Biblia yako. Usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Tuseme wote kwa bidii, usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Ndiyo, Mungu katika hekima yake alifahamu uwezekano wa wazee hawa kuzushiwa mambo yenye lengo la kuchafua huduma, yenye lengo la kuwapakaza tu uchafu, lenye lengo la kuharibu tu kazi katika mwili wa Kristo. Akaweka agizo hili: usikubali mashtaka juu ya mzee mpaka vigezo hivi vizingatiwe: kuwepo na vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Viwepo vinywa, maana yake wawepo watu wenye vinywa ambao watakuwepo katika kuzungumza juu ya tuhuma hizo, wawili au watatu. Lakini vile vile awepo, inasema usikubali mashtaka, maanake lazima awepo mshtaki, anatakiwa awepo mshtaki, alafu anatakiwa awepo mashahidi wawili au watatu. Aliletwa mama mmoja kwa Yesu katika Yohana sura 8, alafu wakaja washtaki wake wakamwambia, Huyu mama, huyu mwanamke amefumaniwa katika uzinzi. Wengi tunafahamu habari hiyo na tutakwenda kwa undani juu ya habari hiyo, lakini tutaangalia mistari michache tu hapo tupate kitu fulani. Katika Yohana sura 8 mstari ule wa 3 mpaka wa 4, mpaka sura ya 8, Yohana 8:3 mpaka mstari wa 11, tunaona habari nzima. Lakini tusome kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Sasa Yesu akazungumza aliyozungumza, akafanya aliyoyafanya, alafu wale washtaki wake wakaanza kuyeyuka mmoja mmoja. Sasa mstari wa 10 anasema Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Sikiliza. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Kumbe kanuni ya Mungu katika kesi ya uzinzi kama hii inayotajwa, lazima awepo mshtaki. Yesu anasema, wako wapi wale washtaki wako? Sasa tujiulize, katika video inayosambazwa au katika tuhuma zilizosambazwa, mshtaki mpaka sasa yuko wapi? Amejificha. Sure. Amejificha. Kama amejificha, hataki kutambulika, hataki kujiweka wazi yeye ni nani. Hizo zinaitwa kibiblia ni fitina. Mambo yote yatendeke nuruni, kwa sababu sisi ni wana wa nuru, na kama tunachukia dhambi, mshtaki atakwenda kama hivi. Huyu mshtaki atasema amefumaniwa katika uzinzi. Na leo Kristo analiuliza kanisa, anawauliza ninyi wana wa ufufuo na uzima, mshtaki wa Josephat Gwajima yuko wapi? Ndio sasa hivi polisi wanahangaika kumsaka, amejificha mafichoni. Sasa wewe una hoja ya kweli, unajificha nini? Unachojificha ni nini wakati hiki kitu, hii tuhuma umeihakikisha na unataka huyu ashughulikiwe? Kuna nini nyuma yako kujificha? Yesu anauliza kama alivyouliza kwa mwanamke mzinzi, mshtaki wako Josephat Gwajima yuko wapi? Haya, kwa mashahidi wawili au watatu tukubali mashtaka ya mzee. Sasa mbaya zaidi, nilivyoambiwa kwenye video ile, hata sura yule mwanamke ambaye anadai kutembea na Josephat Gwajima, ambaye inadaiwa ametembea na Josephat Gwajima, hata sura yake naye haionekani.
Na sura yake nayo imefichwa. Kanisa huwezi kulitikisa kirahisi hivyo. Halafu zinaibuka tu hadithi kwamba huyo ingawa haonekani kwenye video, lakini ni fulani na fulani na fulani. Unajuaje ni fulani wakati kwenye video yenyewe sura yake haiko? Kwenye video sura inaonekana ni ya Gwajima peke yake, lakini mwanamke naye imefichika. Maana na mwanamke naye alitakiwa aje, maana hapa kwa Yesu huyu mwanamke aliyofumaniwa kwenye uzinzi alikuwepo. Sikiliza, mimi sina mchezo na dhambi, na sikuja hapa kutetea uzinzi. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Katika kanisa letu ni wakali sana kuhusiana na dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inatofautishwa na dhambi nyingine katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Yeye anayeungamanishwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Sehemu nyingine katika Ayubu inaitwa kosa kuu. Kwa Yusufu, wakati alitaka kubakwa, mwanamke yule wa Potifa aliyotaka kumbaka, Yusufu alisema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Unaitwa ubaya huu mkubwa. Katika kanisa letu wametokea wachungaji wazinzi, na wala si ajabu. Ikiwa kwa Yesu kielelezo chetu, katikati ya wale 12 wanafunzi wake kulikuwa na Yuda Iskariote aliyekuwa anatunza mfuko wake wa hazina, ambaye alikuwa ni mwizi. Katika mitume 12 wa Yesu alikuwepo mtume mmoja mwizi. Maana yake ni hivi: yeye aniaminie atafanya kazi nilizozifanya, namna kubwa kuliko hizo. Ikiwa tumefanya kazi zinazolingana na kazi za Yesu, katikati ya washirika 12 atakuwepo mmoja mwizi. Hapo ndio tumefanya kazi kama Yesu. Kwa hiyo wakiwa 100 kama 9 hivi wezi, wakiwa 1000 kama 90 hivi, wakiwa maelfu unaweza kupiga hesabu. Kwa hiyo si ajabu katika kanisa letu kuwa na wazinzi wachungaji, lakini tuna